Mtazamaji wa Mawengi TV, tuko hapa tukiwa tunazungumza michezo na leo tuko naye afisa habari wa chama cha soka mkoa wa Tabora TAREFA, Awadhi Sabuni, ambaye tutakuja kuzungumza naye hapa kuhusu maandalizi ya ligi daraja la tatu mkoa wa Tabora ambaye hivi karibuni anategemea kuanza, lakini atatupitisha kwa idadi ya timu pamoja na masuala mengine ambayo yanahusiana na ligi daraja la tatu ambayo inategemea kuanza mwaka msimu uliopita. Mambali ushirikiano kutoka pale Mambali, wao ndio walikuwa ni mabingwa. Sasa msimu huu anakwenda kutafuta bingwa mwingine mpya au awe Mambali mwenyewe anaweza katetea na mambo yatakuwa ni vizuri. Mimi nikaribisha sana, ni Benedicto Misana, niko naye Awadhi Sabuni ambaye ni afisa habari na mawasiliano wa chama cha soka mkoa wa Tabora TAREFA. Bana kiongozi, habari sasa hizi?
Salama, salama ndugu mwandishi wa habari.
Bana, kuna jambo kubwa linakuja la ligi ya mkoa wa Tabora daraja la tatu. Maandalizi yakoje na mpaka sasa hivi kitu gani ambacho kinaendelea?
Asante. Kwanza nitumie fursa hii kuhabarisha wapenzi wa soka Tanzania pamoja na mkoa kwa ujumla kwamba maandalizi ya ligi ya TFF mkoa yanaenda vizuri, na mpaka sasa hivi timu ambazo ziko tayari kuanza mashindano haya zipo timu 16 ambazo tutazigawa katika makundi manne. Kundi la kwanza ambalo kundi A litakuwa na timu 5 ambalo kituo hicho kitakuwa Tabora Manispaa. Kundi B litakuwa na timu 3 ambazo kituo hicho kitakuwa pale Urambo. Kundi C litakuwa na timu 4 ambacho kituo hicho kitakuwa pale Kaliua, na kundi D litakuwa na timu 4 ambazo kituo hicho kitakuwa pale Igunga katika shule ya sekondari Ziba. Na kimsingi ligi yetu inatarajiwa kuanza tarehe 15 ya mwezi huu, na kama mambo yatakwenda vizuri basi ratiba haitobadilika kulingana na ratiba za TFF kubadilika, basi tunataraji ligi yetu mpaka kufikia tarehe 10 Disemba tutakuwa tumeshampata bingwa wa mkoa. Hali ya maandalizi kwa ujumla, ndio
Kabla hatujaenda mbali sana, kulikuwa na taarifa hapo awali kwamba huenda ingeanza pengine hata wiki hii. Shida hapa katikati ilitokea kitu gani ambacho kimepelekea mpaka kusogezwa mbele?
ya kimsingi tuna ligi inatakiwa ifanyike ifuate taratibu zote za kisasa. Ligi tunavyosema tunaweza kusema kwamba imeshaanza, lakini ndio ipo kwenye maandalizi. Lazima sisi kama chama tujue hii ni ligi ya mkoa, tutembee kujiridhisha na vituo ambavyo tumeviassign vitumike kwa vya awali, vituo vya awali kwa ajili ya ligi hii, ambapo mwishoni tutakuwa na kituo kimoja cha fainali, na fainali yetu kwa msimu huu tunataraji itachezwa kwenye uwanja wa Hassan Mwinyi. Kwa hiyo maandalizi yote, vikao vya kwanza, vya pili, taratibu zote zinaendelea vyema. Kwa hiyo kilichobaki ni kutangaza tu rasmi, na ambavyo natumia sasa jukwaa hili la wanahabari kupitia TV hii maarufu kabisa ya Mawengi TV kuwajulisha wana Tabora na Watanzania kwa ujumla kwamba ligi yetu rasmi itaanza tarehe 15 katika vituo vyote vinne ambavyo nimevitaja.
Sawa, tukija kwenye upande wa vilabu, kuna vilabu ambavyo umevitaja hapo ni vinatoka maeneo tofauti tofauti. Umezingatia kitu gani? Kwa sababu tunavyozungumza kuna masuala ya kifedha kwamba unaweza kupanga kituo Urambo, timu inatoka Kaliua au timu inatoka Nzega. Hapo umbali umeuzingatia kwa kiwango gani?
Ya, kimsingi sisi ni walezi wa mkoa na tunafahamu asili ya nature ya vilabu vyetu kiuchumi, namna vinavyojiendesha. Kiukweli ukiacha Tabora United na Rhino Rangers, vilabu vingi vyote vilivyobaki hali yake si nzuri, si nzuri kifedha. Kwa hiyo ni lazima tuangalie namna ya kupanga, na ndio maana kimsingi ligi ilitakiwa ichezwe ya mkondo mmoja ya ligi. Timu zitakiwa zitembee kote kwenye vituo vyote, nyumbani na ugenini, zitembee zikutane. Lakini kwa hali ilivyo, ukifanya hivyo hata raundi ya tatu huwezi kufika, timu zitakuwa zimeshapoteana. Kwa hiyo kwa kuzingatia hilo, tumeangalia jiografia. Kwanza tunachokifanya, timu zote ambazo zina sifa kucheza ligi ambazo zimethibitisha, kwa mfano za manispaa, zitacheza manispaa katika hatua ya awali. Bingwa atakayeongoza ligi ile ya manispaa ataenda hatua inayofuata ambayo ni ya nusu finali. Lakini pale Urambo, timu zote za Urambo zitakutana, zitamalizana zenyewe, tutampata bingwa ata qualify kwenda hatua ya nusu finali. Pale Kaliua hali kadhalika watachuana wenyewe, tutampata timu atakayeongoza kwenye ile ligi ataenda hatua ya nusu finali, na pale Igunga. Na kwa utaratibu huu ni tangaze rasmi ni kwamba katika hatua ya nusu finali bingwa wa manispaa na bingwa wa Igunga watakutana home and away. Wataanza kucheza manispaa, alafu watakwenda Ziba, hivyo. Alafu na bingwa wa Urambo Na Kaliua watakutana home and away ili tumpate bingwa wa vituo hivi viwili, ili tupate mabingwa wawili watakwenda kucheza fainali.
So, mimi nasema kuna baadhi ya wilaya kifupi ligi daraja la nne haichezwi. Vigezo gani mnatumia kupata timu ambazo zinatoka kwenye hizo wilaya?
Ya, sisi tuna wanachama. TAREFA ina wanachama wake. Na kama ambavyo tunapokea maelekezo na miongozo kutoka TFF, na sisi tunatoa miongozo na maelekezo kutoka kwetu kwenda kwenye FAs. Maana yake ni kwamba ili uwe na sifa, kwanza msimu uliopita ulishiriki ligi na haujashuka. Kwa hiyo kama ulishiriki ligi ya mkoa msimu uliopita na hujashuka, automatically unakuwa na sifa ya kushiriki ligi ya mkoa msimu huu. Lakini pili, tumechukua mshindi namba 1 na namba 2 wa FAs katika ligi za wilaya. FAs imeendesha ligi, kwa hiyo namba 1, bingwa namba 1 na namba 2 ndio wamepata sifa ya kupanda moja kwa moja kwenye ligi ya mkoa. Hivyo ndio vigezo vikuu ambavyo tumetumia. Lakini kigezo kingine, kwa sababu hata kwenye FA za wilaya BMT walishatoa miongozo ili klabu iweze kushiriki mashindano yote yanayoandaliwa na TFF ni lazima iwe imesajiliwa. Na sisi tumetoa hiyo miongozo kwenda kwenye FA kwamba tunaamini wale wote walioletewa ni timu ambazo zina sifa moja kwa moja. Kwa sababu kufanya kinyume na hapo ina maana unakwenda kujiletea shida. Shida itakuwa kwenye klabu pamoja na katibu FA ambaye ndiye ametutumia majina ya vilabu ambavyo havina sifa. Lakini mpaka sasa hivi tumepokea, tunaendelea kujiridhisha na sisi ili kusudi timu zote ziwe na sifa ya kushiriki ligi ya mkoa.
Tuje kwenye uzingatiaji wa umri wa wachezaji. TFF wametoa maagizo kwamba ligi daraja la 4, ligi daraja la 3 wachezaji wanatakiwa kushiriki ligi hizo ni wale walio chini ya umri wa miaka 20. Hilo mnalizingatiaje?
Ya, sisi tunalizingatia kwa namna kuu mbili. Kwanza tunayo kanzi data ambayo itatusaidia hata kwa baadaye, na tumeituma kule kwenye vilabu kwa ajili ya kufanya usajili. Lakini la pili, tunatumia vyeti vya kuzaliwa kama ambavyo TFF kwenye ligi yao ya under 20, ya ligi kuu ya under 20, vigezo vyote ambavyo wametumia wao na sisi ndo tunavitumia hivyo ili kujiridhisha kama hawa ni wachezaji halali. Lakini la tatu ambao tunaenda mbali zaidi, tuna ile physical check. Yani kuna tarehe rasmi ambayo imepangwa kabla ligi haijaanza. Wachezaji wote ambao wamesajiliwa, wametumiwa usajili, msajili wao umekuja kwetu sisi TAREFA, wanakutana kwenye kiwanja ambacho tumekiteua. Na viongozi wa FA, mwakilishi wa TAREFA pamoja na viongozi wa FA walioko kule watafanya verification, kukagua physically kwamba huyu wewe ulituambia huyu ana miaka 19 na miaka 18, lakini mbona huyu hana? Umetujazia hapo, umetupa labda kama kuna forgery yoyote umefanya. Tukianza kutrace kuangalia alimaliza shule ya msingi wapi, sekondari wapi, au hakusoma, alipitia hatua zipi. Kwa mwisho wa siku tunajaribu kutumia hizo njia zote ili kuleta usawa na tusiwe na mamluki kwenye ligi yetu na hatimaye ligi iende vizuri. Unajua hizi ligi ambazo zinazingatia zinataja umri huwa zina shida sana, tofauti na ilivyokuwa awali. Kwa hiyo tunajitahidi kutengeneza ushirikishwaji, na wakati hilo zoezi linafanyika viongozi wa vilabu wote watakuwepo. Kwa hiyo kama kutakuwa kuna claiming, tunaamini itafanyika pale kabla ligi haijaanza. Ili ligi ikianza, basi sisi tunachokifanya, wale ambao watakaopitishwa kule majina yao yatatumwa kwetu, ndio tutatoa zile leseni zao. Wale ambao watakatwa tutawapa muda wa siku 2 kufanya replacement, watutumie picha zao ili tutengeneze leseni zao ili watimie kwa idadi ya timu. Kwa hiyo tumejaribu kufanya hivyo, na naamini kwa mujibu wa meneja wa mashindano anaandaa barua kwa ajili ya kutuma kule na siku maalum kwa ajili ya kufanya huo usaili ili ligi iwe sawa.
Sawa, turudi kwenye upande wa vilabu. Vilabu kuna ukisikia kuna baadhi ya vilabu wanasema hatujashirikishwa kwenye maandalizi ya ligi daraja la tatu, hawajaambiwa kiasi halisi cha ada ya ushiriki. Hii ikoje pengine? Yani ni kweli hamjawashirikisha au wanajaribu kulalamika baada ya kuona mambo yamekuwa magumu kwa upande wao?
Kimsingi ndugu mwandishi wa habari, ukiwa mtu wa michezo always siku zote unatakiwa uwe mtu wa michezo. Kama utategemea ukae msimu mzima hauchezi, huna timu, alafu usubiri ligi ya mkoa imeanza ndio utafute timu uwe na timu, maana yake wewe sio mtu wa michezo. Ukisema hivyo hawajashirikishwa sio kweli. Barua zimetumwa, kalenda zimetumwa, katibu mkuu amekuwa ametuma kalenda kwa makatibu FA. Tukiamini sisi channel zetu moja kwa moja tunatumia watendaji wakuu wa FA kuwajulisha watu wao. Na zile kalenda zinaonyesha mpaka mashindano ya vijana, mashindano ya wanawake yatafanyika lini. Kwa hiyo tunachoamini kama ambavyo Channel za TFF zinatumika na sisi tunatumia hizo hizo. Na kikao, meneja wa mashindano akafanya kikao cha kwanza, tukakubaliana kwenda kikao cha pili. Baadhi ya vilabu vilirespond kuja kwenye kikao cha pili, vingine havijafika. Kwa hiyo yule anayesema kwamba hajashirikishwa au alikuwa hajui, maana yake yeye ni si mtu wa, hana klabu, hana timu. Kwa sababu hata ukifanya upelelezi, ukimuuliza unao, sasa tunakupa ruhusa, sasa haya hujaja kwenye kikao, lipia ada, tunaamini una timu iko hapo, tunakutumia template ijaza tutumie. Bado atakwambia naombeni siku 5 za nini? Maana yake ni kwamba anataka sasa atafute watu ili aanze. Kwa hiyo mtu kama huyo obvious atakuja kusumbua. Timu ikitakiwa kusafiri, tutumie amequalify kwenda hatua ya semi final. Atatakiwa kusafiri labda kwenda kutoka mjini kwenda Igunga. Sasa yeye kama akajikusanya, itafikia hatua atashindwa kwenda, atatuharibia ligi. Kwa hiyo ni vyema viongozi wakajitambua kama wao wanasimamia vilabu, vilabu vile viwe active muda wote. Ligi inapoisha wao wanatakiwa wajiandae kwa ajili ya ligi ya msimu unaofuata. Kwa hiyo tangazo likitoka tu kwamba ligi itaanza tarehe mwezi fulani, basi wao wawe tunalipa lini, tunafanya nini, na wao wanatakiwa kuwa active muda wote. Mimi ni mwakilishi wa vilabu kwa kuchaguliwa. Kwa hiyo muda mwingi niko active na vilabu vyote hivi vyote tunavyosema, lakini unaona wale wanakupigia simu ni wale ambao wanatenda muda wote.